Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa eneo la Kigogo jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuchukua hatua zitakazosaidia kunusuru baadhi ya nyumba zilizopo pembezoni mwa Karavati la Tabata Mandela kutokana na karavati hilo kuwa na mmomonyoko wa udongo unaoweza kusababisha nyumba hizo kuanguka. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema dalili za mmomonyoko huo zimeanza kuonekana kutokana na baadhi ya nyumba kukumbwa na hali hiyo, jambo ambalo linahitaji kuchukuliwa hatua za mapema kabla ya kutokea madhara zaidi.
Hakika nyumba hizi zote hazina usalama wowote hapa, kwa sababu tunashukuru Mungu kwamba shida hizi zinapokuja inakuwa ni asubuhi. Tunaomba Mwenyezi Mungu angalau ajalie swala hili lisije likatokea siku yote ile usiku. Kama itatokea usiku, hakika tutategemea madhira makubwa zaidi kuliko haya ambayo tunayafikiria tunayoyaona sasa hivi hapa. Daraja hili hapa ndio linasababisha maji yasiende kwa kasi, kwa sababu daraja hili ni dogo kuliko mzigo unaokuja hapa. Kwa hiyo daraja liko chini. Kwa hiyo maji yanapokuja na kasi, na maana na matakataka yanayokuja kule yanaziba, makaravati ni madogo, mashimo pale ndani. Kwa hiyo yale maji yakija na takataka zikiziba pale, badala ya maji kupita chini, maji yanapita juu.
Pale walijitahidi kuweka nani mawe mawe yale, lakini bado inapokuja mvua pale yanaondoka. Baada ya kuondoka pale inakuwa ni hatari kwa wenye nyumba zilizopo karibu hizi. Wakati wote zipo hatarini. Kama nyumba ile pale imeondoka pale kwa mmomonyoko kama huu hapa. Na zile pale mbili pale na ile choo pale ziko hatarini. Na hata hii hapa iko hatarini vile vile. Hapa cha ushauri nachoomba serikali ingilie kati ili swala, ili daraja tujenge daraja la uhakika. Tutakapojenga daraja la uhakika itakuwa hilo tatizo limekwisha. Lakini hii kitendo cha kusema kwamba wanatanua mfereji tu halafu matundu ndo yale yale ni kazi bure, hamna kitu kinachofanyika.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Zahanati ya Tabata jijini Dar es Salaam hatimaye imekamilisha ujenzi wa kichomea taka na hivyo kuondoa malalamiko ya wananchi kwamba kichomea taka kilichokuwepo hapo awali kilikuwa hakikidhi viwango na kusababisha moshi kuingia kwenye makazi ya watu. Mganga mfawidhi wa zahanati hiyo Dr. Valerian Mbweta ameiambia Kurasa leo kwamba mara baada ya kukamilika kwake kutasaidia kuchoma taka kwa urahisi bila kuleta madhara, na kwamba zahanati hiyo sasa inaelekeza nguvu zake katika kununua baadhi ya vifaa vya kupimia wakina mama wajawazito ikiwemo ultrasound, jambo linalosababisha wengi wao kwenda hospitali ya Amana.
Hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu kilichokuwepo nikiwa kimechakaa sana na kilikuwa hakifai kwa ajili ya matumizi. Ukitumia maana yake unasababisha kusambaza moshi kwa majirani, ambayo ingewasababishia tena matatizo ya magonjwa ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo tungezidi kusambaza magonjwa badala ya kusaidia wananchi. Kwa hiyo tukaliona kwamba ni changamoto kubwa, kwa kupitia kamati ya afya na mheshimiwa diwani tukaanza kufanya michango kwa wananchi, japo hali ya uchumi wa wananchi sio nzuri sana.
Lakini pia tuna shida ya ukosefu wa gari ya kubeba wagonjwa. Kwa hiyo tunaomba wadau, yule ambaye anaweza kusaidia pengine ana gari yake ambayo haitumii au ana ziada ya magari, iwe ni Noah chakavu, sisi tutaikarabati ili tuweze kusaidia kwa ajili ya kurahisisha huduma ya kubeba wagonjwa. Sasa wamama wajawazito, issue inapokuwa ni kubwa, kuwatoa hapa kuwapeleka Amana na kadhalika. Lakini pia tuna tatizo jingine kubwa la ultrasound. Tunahitaji kupata ultrasound kwa ajili ya kuwasaidia pia hasa hasa kina mama wajawazito kwa ajili ya kuwapima, ili tuweze kupata huduma za karibu zile muhimu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Amani kata ya Liwiti jijini Dar es Salaam Bwana Elias Milinga amesema kukamilika kwa ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa huo kutasaidia kuokoa zaidi ya shilingi milioni 10 kwa mwaka zilizokuwa zikitumika kulipa pango la nyumba ya ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo. Akizungumza na Kurasa wakati alipokuwa akikagua maendeleo ya ujenzi wa ofisi hiyo, Bwana Milinga amesema kilichobakia kwa sasa kwenye ofisi hiyo ni kukamilisha vitu vichache ambavyo wananchi wenye kupenda maendeleo wataweza kujitokeza na kuchangia ili ujenzi huo uweze kukamilika.
Wito wangu ni kwamba hii ofisi tunahitaji kuhamia muda wote. Tunaomba wajitokeze wadau, waje hapa tumalizie. Bado kuna shida ya milango kidogo, madirisha haya tunataka kuweka nini aluminium na kuimarisha milango kwa maana ya kuwazuia watu wenye nia mbaya kutaka kuharibu. Kwa hiyo naomba wadau wajitolee, wanisikie hicho nacho kilio changu, waniunge mkono tumalizie hii ofisi ili tuweze kupata huduma nzuri zaidi na kwa karibu zaidi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa.